Mission Lens.
Bishops wetu wote, viongozi wa kanisa letu wa executive committee ya Synod, na watu wa Tharaka Nithi, our host.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hayo masomo. Lengo na madhumuni ya masomo yetu ya leo ni umoja ni nguvu. Unity is strength in the church. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani umoja ni nguvu kwa kanisa. Kanisa lolote haliwezi kusonga mbele kama viongozi wametawanyika. Huko kwetu wanasemanga kama ndhalo chamburi. Sasa sijui na Kimeru ni kusema aje. Ndhalo nini? Naitwa aje kwa Kiswahili? Yana nani anajua ndhalo? Unajua ndhalo? Daktari waambie.
The drops of the goat.
Kanisa lolote haliwezi kusonga mbele kama viongozi wametawanyika kama ndhalo chamburi.
Inaitwa mbibi na Kikuyu.
Inaitwa?
Bibi.
Mbibi?
Bibi ya mbuzi.
Bibi.
Mbibi.
Bibi.
Kwetu ni ndharu.
Na usawa haimaanishi kufanana. Inamaanisha kufanya kazi pamoja. So wakati tunasema kanisa liwe na usawa, hatusemi tufanane, tuwe sawa kwa mambo, tunasema tufanye mambo kwa ushirikiano na kwa umoja ili kanisa letu lisonge mbele. Tunaweza kuwa watu wa makabila tofauti tofauti, lakini viongozi wa kanisa must still serve together. Wakati tulikuja na huyu ndugu yangu kutoka kwa Maa community, alikuwa anasema, "Bishop, hii mikutano yetu mimi sisikiangi mnasema nini kwa sababu mnaongeanga na lugha ya mama, hata mikutano ya kitaifa." Na mimi saa ingine, hebu inua mkono baba. Alisema mimi naendanga mikutano lakini sisikiangi mambo mingi. Kwa sababu vile mnaongea huko kijijini ndivyo mnaongea hata mikutano ya kitaifa. So, na nikakumbuka kumbe different tribes in the church we are, but can still work together. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza fanya kazi pamoja licha ya makabila yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kanisa letu limefika mahali sasa, tuko na Wajaluo, tuko na Baluhya, tuko na Maasai, tuko sasa na Waturkana, kwa sababu hata mke wake ni Mturkana. Basi pia tujaribu kuona tuna accommodate wale ambao hawataelewa lugha ya mama. Sisi watu wa Mlima tunapenda lugha yetu sana, saa ingine tunasahau watu wengine, kwa sababu sisi tunaelewana hata na Wakamba. Na Yesu aliomba akasema, "Ninawaombea muwe in one unity." Yani, I pray for you that there will be unity of believers.
Amen.
Hayo ndio maombi ya Yesu kwamba tutaungana na tutakuwa wale waaminio, tutakuwa tunaongea kwa sauti moja. Kwa maana a divided church weakens its witness to the society. Kanisa ambalo limetawanyika, halina nguvu ya kuwafikia watu wengine. What is our mission commitment as a church? How can we, tunawezaje kuwafikia watu wengine ikiwa sisi hatuko pamoja? Kama hatuwezi furahiana, kama hatuwezi pendana, kama viongozi, washirika wetu watapendana aje? Lazima maaskofu waongoze kwa kuonyesha umoja huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The bishops must support one another. Bwana asifiwe. Sisi watu wa huko kwetu tunasema watu waanze sasa na huko juu. Archdeacons wapendane. Hakuna vile mareverend watapendana kama archdeacons wapendane. Na hakuna vile evangelist atapendana kama reverend hawapendani. So tuanze huko juu tukienda top down, sio bottom up. Kwa sababu hiyo imetudanganya. Wachungaji wawache wivu Na unhealthy competition. Tusiwe na wivu na tusiwe na mashindano ambayo hayatusaidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufurahie. Sisi wale wamezoea kukalia kiti ya plastic, tukiingia kanisa kama hii nakalia viti ya mbao, tunaangalia ili kesho na sisi utakuta hata sisi tuna viti kama hii ambao unawekelea mkono, unalalia vizuri, unashikiliwa mgongo, hata kama uko na kilo mingi kama 118 ama 150 bado iwezi vunjika mguu. Na uhitaji viti mbili iwekwa pamoja ama tatu usianguke. Bwana asifiwe. Tunajua badala ya wivu tufurahiane na tusome kwa one another na tuache mashindano yasiyo na because we are not competing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are not in competition. We are not opponents. Sisi ni timu ambao inapiga mpira pande moja. Na wanasema upande yetu ni ya 1964. Na kuna wengine atapiga ya 204. Na kwa sababu ni huko kwetu kuna wimbo tunaimbanga, etwararia engurumani oye mwenda ukua e mwenda ukua.
Naikwire. Naikwire.
Yaani kama timu ni mbili, watu kila mtu ashindane, basi tuone ni timu gani itafanya tu
Tushinde.
ni timu gani itashinda. So leaders must lead, must pray together, must work together. Kama tunataka Mungu atutumie wakati wetu, na please, there is no leadership position that is permanent. Usidanganywe.
True.
Ukiwa umetunukiwa nafasi ya kuwa bishop ama deacon ama reverend, ujue it's temporary. Ni kama ujana. Unajua ujana ni temporary. You are only a youth for 15 years. 18 to 35, wewe jogolo. Umezeeka. Ujana ni temporary, uongozi ni temporary. Kama si temporary, Kenyatta angekuwa hapa, Uhuru angekuwa hapa, Moi angekuwa hapa, Kibaki angekuwa hapa, Emeritus angekuwa hapa, Jero angekuwa bado bishop. Leadership is temporary. Na kwa sababu ni temporary, leave a legacy. Prepare the next generation. Bila wivu, bila wivu, bila uoga. Bwana asifiwe. Na usifanye mashimo mingi alafu useme nitaachia yule atakuja kufunika hii mashimo, nisigundulike. Sigundulike nilifanya mabaya. One broomstick, eh? Ukiweka kifagio, nani anajua ile loko kifagio? Kifagio, kiegeri kia Kimiru, kithara kekeri sticks nyingi mmanike. Why do we put kiegeri so many sticks? So that it will not break easily. Si ndio? Ndio. So nasema kifagio ambayo imeshikana pamoja inafanya inawekwa pamoja inakuwa na nguvu. Utumba kuegerea, hatuwezi fagia ama kufanya kazi kama uko peke yako. Lazima tusikane kama kiegeri, kifagio, miti mingi ifungwe pamoja tuwe na nguvu.
Kegera.
Na ukitoa stick moja uweke kando, ikifagio utoe kingine, utoe bishop wa Kirinyaga, utoe wa Meru, utoe wa Embu, utoe sasa hiyo kifagio inaendelea kuwa nguvu, kuvunjika, kuvunjika. So bishops wawe pamoja. Sababu asante kwa kuja. Watu wa kwetu wanasema hata wewe uko kwa ile lakini najua wanaweza kuwa ni kukosea. Sometimes kanisa, viongozi wa kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine viongozi wanasalimiana wanasema Bwana asifiwe, lakini ndani ya mioyo yao wanasema nilisahau nikakusalimia. Sijui, nilisahau bila ulisema. Shetani ashindwe.
Milele.
So naomba kwamba tutakubali kugawanya kama kanisa ya mitume. Let us share. Biblia inasema katika Acts chapter 4 verse 32, the early church shared what they earned. Sharing. Si pesa peke yake, sharing. Sharing wisdom, sharing opportunities. Unajua una pesa, watu wanapenda pesa sana.
Na watu hawapendi kushare pesa sana, isipokuwa wakati wa siasa. Wakati wa siasa watu wanashare hiyo kwa sababu pia wanatarajia kitu, lakini wakati mwingine usitarajie watu watashare pesa. Wengine najua wako na pesa kuliko wengine, lakini kanisa ya mitume Biblia inasema they were sharing what they had. Nobody lacked. Hakuna mtu alifungukiwa na kitu, kwa sababu kile kitu mtu alikuwa naye alikuwa anagawia wale hawana. So mara nyingi unakuta kwanza kuna mtu anataka ile kadramu huko juu ya mabati kwenu, lakini hapati. Ile kadramu ulitupa huko ina dhamana kwenu. Kuna mahali ingine wengine wanakosa hata hiyo. How can we be sharing? Si pesa, kwa sababu pesa itakuwa ngumu. How can we share wisdom? Ukuja tu utufundishe Celestino, utufundishe vile tunaweza songa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vipi unaweza kutuambia vile hata sisi tunaweza kwenda State House tupatane na Kasongo atupatie gari? Tufundishe opportunities. It's also an opportunity, ama? Yeah, kama wewe unaweza kumfikia Kasongo, mbona usitupeleke huko? Nilikuwa naambia bishop wangu wa Embu atupangie hata sisi atupeleke huko. Unaweza pia sharing encouragement. Usivunje wengine moyo. Ama aje, my son. Encourage one another. Let us share encouragement. Bwana Yesu asifiwe. Usivunje wengine moyo. Tugawane mali ya kanisa pamoja. To share experience, tugawane experience pamoja. Yale makanisa yako nguvu, help those who are weak. Naomba kama huyu kijana wangu anakaa saa ingine kama yatima huyu wa huko Jangwani. Why don't we have kanisa moja imuadapt? Kanisa moja ile iko na nguvu kabisa iadapt yeye. Akuwe kama adopted child. Wamsupport akiwa huko Maralal. Bwana asifiwe sana. Amsaidie tu. Najua Nairobi inajaribu. Hatuwezi kosa kuwa na shukurani, lakini pia anahitaji kuwa nashikilia mahali. Ananipenda sana lakini anasema huku iko njaa. Anataka kushikiliwa huku. Huku naye wanamkula pesa. Si mshike yeye jamani. Sasa anakuja kufika hapa amelala barabarani siku kama tatu. Wale hawajai kuona Maralal kwanza hii ya kwetu hawajui. Ametoka mbali. Nilienda huko na KAP ikamaliza dramu yote ine. Ile inasikanga brake pad ile. Kufika huko. Na amekuja all the way. So please let strong churches help the weaker ones in the name of Jesus. Tusaidiane jamani. Usifurahie peke yako, na tumesema uongozi ni temporary. Wa viongozi tubebeane mizigo. Let us carry one another's burden. Let's carry one another's burden. Huko kwetu tuna mchungaji akipata kama ni msiba, tunasema tuchange. Watu wanasema tuchange 300. 300. Na unakuta hata 300 inapotea, watu wanakataa kutoa. Ikitokea kwao, lazima tulisema 300. Na wewe wakati tulikuitisha hukutoa. Shetani ashindwe. Let's learn to share. Ile kitu nimeona imepotea kwetu sana na naomba Mungu atusaidie, it is sharing. Sharing. Bwana asifiwe sana. Senior ministers should mentor the younger ministers. Wale makasisi wa zamani, wale wa kutendereza Yesu. Why are you not supporting the younger ministers, the ministry? Waache hiyo legacy. At least huyu reverend akuwe na mentor kutoka Tharaka Nithi ama kutoka Kirinyaga ambaye anaweza pigia simu usiku anamuelekeza. Let's seek mentorship. Ama uchukue one of our good ladies pale nyuma, mwambie if you are a lady, be my mentor. Wale watu wamekaa kwa kanisa sana, wengine ni werevu sana kuliko makasisi wengine kama kina Celestino. Why don't you mentor one of our young ministers? Aseme baba yangu wa kiroho licha ya kuwa minister ni Celestino Kimathi kutoka Tharaka Nithi. Tubebeane mizigo wapendwa, na Mungu atabariki mikono ambayo iko wazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mikono ambayo iko hivi ndio inabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mikono ambayo inashikilia huwezi kuweka kitu kingine ndani. Ama unaweza? So fanyeni hivi, achilia uone Mungu aweke kitu kingine hapo.
Itaanguka.
Amen.
Yes. Hata ukitaka nguo mpya, achilia hiyo uko naye. Uone Mungu akupatie ingine.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata gari, kama unataka gari mpya kama hii yangu, achilie ile uko nayo. Ndio utapata hamu ya kutaka ingine. Hii wewe unashikilia, unashikilia, unashikilia. Vitu vingine ni kama chakula, hata ikiwa tamu namna gani, kama unashikilia hivi itaoza kwa mikono wako. It will rot. Na itakusaidia hata wewe mwenyewe. Let us learn to share ili Mungu atubariki. Watu wengine wanashikilia mali ya kanisa kwa nguvu sana kama vitu ya mtu binafsi. Na kama sawasawa wataenda nazo mbinguni. Shetani ashindwe.
Milele.
Wacha tugawe. Let us share. Huko kwetu tunakuwa na shida, na si kama niliwaambia another day kwamba I'm also experiencing something very interesting that hii kitu inaitwa founder syndrome is killing some of our original churches. Founder syndrome. Yaani mtu ako hapo anasema kanisa sisi ndio tulianzisha, ni yetu, baba yangu, babu yangu, nini alipeana, alifanya. Alafu wewe unakaa hapo, washirika wanakuja hapo wanakuacha. Wanasema uwapei wapumue, kwa sababu unakaa hapo ukiwakumbusha hii ni mali ya babu yako, ni yenu. So wanasema kama ni yenu, mubaki hapo. So founder syndrome pia lazima tupigane naye kwa makanisa yetu, ili wale watu wako hapo wanadai kwamba wao ndio waanzilishi waende mahali ingine, waanzilishe mahali ingine. Bwana asifiwe. So what is our mission? What is our commitment? Ni nini Mungu alisaidia Willy Nyaga kufungua hii kanisa kwa nini? Na sio personal kiosk. Sio biashara, it's not a private enterprise. Alianza. Na sisi tuko hapa tunasema kanisa letu. Lazima tuhubiri Injili wapendwa, tusaidie maskini, tuwe na mkakati ya helping the needy. What is our plan for the needy people in our churches? Ni vibaya sana kama kuna mshirika kwa kanisa letu anakuja na Jumapili anarudi bila chakula na analala njaa na ameimba hapo the whole day. Nilienda kwa kanisa ya Bishop Paul nikaguswa moyo sana. Wanakujanga na chakula kila Jumapili, unga mbero moja, wanatembeanga na mbero ya unga kwa gari yao. So Sunday kuna mama wa kanisa anavaa nguo ya white, anaitwa Asha, inaandikwa hapa nyuma, anatembea akijua wale hawakukula usiku. Ukienda unapitia hapo kwa Archdeacon unapewa unga. So nikasema kumbe kuna watu wako na mikakati hata ya kusaidia wale watu maskini kwa kanisa, wale walikuja kanisani wakukula wasiende kulala na njaa ili hali wametoka nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us think about helping the needy in our churches. Na ya pili, tujaribu kujenga amani, building peace in our church, kwa sababu hatuwezi kusema tuna amani ili hali kanisa iko na fujo na migawanyiko. Tufikirie vijana huko kwetu misheni, tumeanza hata program tukiombea Sunday school, tunaombea hata youth wanarika, kwa sababu tuligundua wale watu wako na changamoto mingi ni vijana. Vijana hapo ndio maisha ya mtu inaharibikianga. Ukitaka kuona mtu ataenda mbele, muangalie maisha yake ya ujana. Hapo ndio mtu maisha yake inaweza kujengwa, ndio inaweza kuharibiwa. Hapo ndio anaweza kupata mchumba, hapo ndio anaweza pata mimba, hapo ndio anaweza potea, hapo ndio anaweza soma, hapo ndio anaweza kosa hata masomo. Sasa tukauliza, mbona tunaombea wale wako hata na muda wa kuombewa, tunaacha wale ambao wako kwa critical position in their life. So kila Jumapili tukiombea Sunday school tunasema tuombee vijana pia, tunaombea wanarika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So let us mentor young people, let us pray for them. Please, ule reverend ako na mtoto ambaye amekosa kwenda university ama TVET college na alikuwa amealikwa na ni mshirika anaimba hapo kwa kwaya kila wakati. Fanya vile uwezavyo. Fanya harambee. Huyu mtoto ukisaidia mtoto mmoja wakati uko reverend kwa hiyo kanisa, hata Mungu atakukumbuka. Lakini kama tuna watu maisha yao imeharibika mbele ya macho yako na unatupeleka mbinguni na huwezi kutupeleka college, I doubt kama hata mbinguni utatufikisha. Huwezi kunipeleka kwa TVET college na unanipeleka mbinguni. Si niende TVET kwanza? Bwana asifiwe. Let us help the young people wale wako kwetu. Vile vile tutetee haki. Let us defend justice and truth.
Simama na ukweli. Hata watu wakikuchukia, kufa na ukweli. Ama aje mwalimu? Tutetee ukweli. Ukweli. Always stand with justice. Usikubali mtu adhulumiwe hata kama humpendi. Si ndio? Ndio nasema wakati Bishop wa Tharaka Nithi anadhulumiwa na unajua kweli ni dhuluma, usinyamaze, usinyamaze kwa ajili my brother in law, kwa ajili unajua haki. Bwana asifiwe. Si unajua tulikuwa kwa uchaguzi na akashinda. So please msiruhusu adhulumiwe na mtetee vile vile. Najua tulifanya uchaguzi na kuna watu hawakuridhika na bado tunaendelea na changamoto, na hiyo ni mbaya sana kuruhusu mtu adhulumiwe ili hali tunajua ukweli. Bwana asifiwe. So my key point today as I conclude ni nasema mission is bigger than individuals. Our mission is bigger than denominations. Our mission is bigger than dioceses. Our mission is bigger than bishops. Our mission is bigger than clergy. Yaani mwito mkuu wa Yesu ni mkubwa kuliko mtu binafsi. Tunajua commission yetu ni kufanya nini? What is our commission?
Go into the whole world.
Go ye and make disciples.
The whole world.
Bwana asifiwe. So msisahau hiyo. Tusikule ngwachie na kuku, tusahau mwito. Kwa sababu Mungu atatuuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hii vitu ni ya muda. Jenga anajua vile tunapigana na weight. Tumekula kuku na viazi, sasa saa hii daktari anasema
Punguza weight.
tupunguze. Ile kitu tamu yote anasema usiku, anaanzia na sukari, chumvi. Sasa sisi tunakunywa dubia, hata my Grace nafikiria hata yeye ni kama mimi. Eh? Ile vitu ulitamani kukula na hukuweza kwa sababu uko na uwezo. Sasa ile uko na uwezo sasa unaambiwa basi uko na uwezo lakini usikule.
Usikule.
Yes. Ulitamani kukula na hukupata kwa sababu uko na uwezo. Sasa hii uko na uwezo lakini usikule.
Usikule.
These things are temporary. Bwana asifiwe. So nasema our mission is bigger than individuals. Tutetee kazi ya Mungu kuliko kutetea mtu binafsi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alifanya kazi na wanafunzi wake. Moses alifanya na wengine. Paul ministered as a team. Usifanye kazi peke yako. Tufanyeni kazi kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Yesu anapenda tufanye. Kanisa lazima tuungane kufanya hii kazi ya Mungu, na viongozi wetu lazima sana tulenge kuvua mioyo kuliko mambo mengine yote. Na vile vile kanisa yetu lazima iwe chumvi na iwe mwangaza wa dunia. Mara nyingine watu wanakuja wanasema, hii kanisa gani kanakaa hivi na naonanga kama online kama kanisa yenu ni kubwa. Mimi nauliza, what are these buildings to do with Christ? Hii mijengo inahusu Yesu nini? Unajua hakuna kona ya wale watu kuna makanisa kubwa huko mbinguni. Ati wewe ukifika mbinguni utaambia Mungu, hebu nionyeshe kakona sa wale watu walikuwa wanakaa makathedral. Hakuna, there's no corner for wale watu wanakaa makathedral. Anataka tu antu bara baitheretie wale watu ambao wamekaa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sio changamoto ni kusema ya kwamba dunia iko tayari na iko na shida za kutosha. Tukiruhusu tutapotea. Lazima kanisa iwe ndio chumvi ya kuleta upatano, ushirikiano, umoja, upendo na generosity na ukarimu. The world has enough conflicts. Dunia iko na shida mingi, si ndio? So kanisa isichangie, wacha ikuwe ndawa. Dunia iko na shida mingi, jamii ziko na shida mingi. Bwana Yesu asifiwe. The world has enough conflicts.
Amen.
Let the church not be part of increasing. Sikuwe part of problem, tukue suluhisho. Ingine ambayo namalizia nikisema ni kwamba tuwe watiifu kwa viongozi wetu. Obedience is more important than titles. Kutii ni bora kuliko macheo. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kuwa na cheo usahau kutii. Lakini Biblia inasema tuwatii walio mbele zetu kwa maana ni Mungu amewaweka pale. So Archbishop alisema tutume historia yetu, mpaka saa hii wengine hawajatuma.
Anatengeneza resource center huko Nairobi. Anasema wale watu wameandika vitabu walete. Mimi nilipeleka yangu siku nyingine usiku, napenda jenga, ananiambia ukiona gari iko na hazard ujue ni mimi, nasimama haraka, anachukua. Bwana asifiwe sana. Anachukua. Mungu anaangalia sana mioyo yetu kuliko vile ambavyo unasema. So delayed obedience is still a disobedience. Si ndio mwalimu? Principal anajua delayed obedience is disobedience. Ukichelewesha amri, ukichelewesha kutii kila ambapo umeambiwa principal, unajua kama umechelewesha bado umekosa. Ni disobedience. Ama namna gani? Yes, ukichelewesha kufanya vile umeambiwa bado umekosa. Kwa hivyo Mungu anatuita tusameane, tutumike, tuombe, tupatane na tutembee kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiburi ni mbaya. Kiburi, wale watu ambao wako na kiburi hawatapata ufalme wa Mungu. Humility, lazima tuwe na unyenyekevu sana. Mara nyingine tunaongea na Mungu sana na tunakosa kuwa na mapatano na majirani zetu, na unatarajia kwamba utafanya urafiki na Mungu sana na hawa anasikia maombi yako, ili hali unakosana ndugu yako ambao unamuona kila wakati. Shetani ashindwe. God is not a county tender committee chairman. Utamuonga. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
So najua kuna political temperatures katika nchi yetu wakati huu. Najua kuna uchumi kali kali kama petroli imepanda. Kuna ile inaitwa public frustrations. Sijui kama umepitia mahali unaona watu kweli wamefinyika sana. Wakati tulikuwa tunakuja nilisikia vibaya sana, niliingia kwa hoteli hapo Makutano nikimngojea Archdeacon, sababu yeye alikuwa anatoka Mawana, sisi tunatoka na Reverend Padre Isiolo, tukaingia hoteli nyingine hapo. So kwa sababu nilikuwa na kola, niliingia nikaona kiti moja mwisho ilikuwa ina askari wawili, zingine zilikuwa zimejaa. So mimi nikaenda nikakaa hapo, askari wakachonga chonga, bila navaa nafikiria. Hayo akasema karibu bishop, karibu bishop. Tumestuka sasa ile umepita huku. So nikakaa. Nikaona askari mmoja anakunywa chai na mwingine akunywi. So yule mchana anapeana chai akapea watu wote kwa hoteli, walikuwa wamejaa, walikuwa wengi kuliko sisi hapa. Sijui ni nini, hiyo hoteli iko na watu wengi sana personality. So akakuja akaniletea mbiro ya hiyo watu wote. Ala, nikamuuliza kwa nini? Nikamuuliza kwa nini? Kwa nini unanipatia mbiro ya watu wote? Akasema pole, nilikuwa nafikiria uko nao. Nikasema hata siwajui, labda unipe biro ya hawa askari. Wale askari walikuwa hapo ninakaa. Hawa askari yule alikuwa kunywa chai akaitisha chai. Akaitisha andazi. Yule alikuwa anakunywa chai bila akaitisha andazi. Yule alikuwa akunywa chai akaanza kusema asante Mungu, leo nimeona Mungu. Nilikuwa nimelala kazi, sina chai, sijakunywa chai. Na si askari wa Sekiroko. Si askari polisi. Anasema sijakunywa chai. Nilishangaa sana.
Mm.
So nikasikia vibaya sana kwamba askari ako na uniform hawezi kununua chai, na alikuwa na chai ya kikombe moja, na ule ako na bunduki ndiye anakunywa. Yule wale hakunywi. So kukaakaa, kumbe wale watu wengine wanajaa kwa hoteli ni washirika wa Nisa. Wanaongozwa na ule daughter in law wa Diongo. Sijui wanaenda masisi mahali. Wote wa hoteli wakaamka tena wote wakaja kunisalimia na nilisema siwajui. So mimi sijui huyu mtu wa hoteli aliona aje. Haya, leo nimeona sinema. So nikasema pole, kumbe ni mimi. Kumbe huyu mtu labda aliona wameangalia ama wamesema bishop wetu, akaamua kuniletea mbiro. So na nilikuwa nimemaliza mambo ya biro, sikurudi tena kulipa. Lakini I hope hata sikie vibaya kwa sababu sikuwa nimewatambua. Hata Reverend hakuwa na kola.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe. So kuna shida. Ukiona kama askari mpaka huyu hana pete ya kunywa kikombe ya chai, hali ni mbaya. So ukipata ndizi kama ile usitupe. Afadhali ifungwe na karatasi, uende nao upe chokora kwa barabara. Ndio unaona ile nimaliza nishindwa kumaliza sikutupa kwa sababu watu wana shida. Public is frustrated. Kila mahali actually watu wako na shida sana. Division among communities zimekuwa mingi. Watu kama huko kwetu wanachukiana kiukabila. Nasikia juzi mliona kwa TV watu wakisema nywele ngumu. Na wanataka nywele hafifu ama ile nywele makamasi. Wanaita huko huko kwetu. Nywele ama mko ona kwa TV? Nywele ngumu lazima atoke huku. Nywele ngumu ni ile wanaitanga miba, korati kwa lugha ya kwetu. There is loss of trust in leadership. Watu wanapigana hata na viongozi kila mahali. Wazazi wamewacha watoto. Kwanza mtoto kama ni maskini hata atembelewi. Mzazi anaenda mahali anashiba. Shetani ashindwe.
Milele.
Kwa hivyo my prayer, please let the church not hand confusion. Kanisa isichangie kuleta confusion. The church must become a voice for the voiceless. The church must be a voice of wisdom. The church must be a voice of reconciliation. A church must be the one giving hope. Hawa watu wanakosa chai kama wewe watu aliambia kwa sisi wangu, wewe unatoka Marian, unalipangwa mshahara pesa ngapi? Nikamwambia ukijua mshahara huyu jamaa utashangaa na hii mwili yake. Anoni lakini si ndio niliwaambia nani? Alafu askari mmoja akasema kweli hao wanakulanga nyama na maziwa. Unajua wewe ukisema alipi mshahara kubwa? Si ndio? Kwa sababu utafukuza watu kwa kanisa. Ukianza kuongea vile unapata mshahara. Kwani upate mshahara unaweza pata mtu hana mshahara anakaa hivi? Haiwezi. Huwezi kupata mtu wa grade ambaye ashibi. So, unafanya kanisa yako watu waipende. Bwana asifiwe sana. Usiende ukisema vile watu wanapigana. Watu wa siasa wakipigana, bishops must unite people. Bwana asifiwe sana. Wanasiasa wakipigana, waaskofu hawashikani, wao washikane. Wakati jamii zinapigana, pastors must bridge. Wachungaji wao ndio wanawashikanisha. Bwana asifiwe. Lakini wewe shikanisha watu kama wewe mwenyewe unapigana. The church must provide moral direction. Hiyo ndio maombi yetu, na inaomba kwamba nikimalizia kwamba sadly every bishop sometimes wengine sometimes wanaleta division, wanafanya tukosane. Sometimes they lead fights. Sometimes they fight over titles, over followers, over recognition, over influence, mambo ambayo ni temporary. Hata titles zinapiganiwa nyinyi hamjui. Biblia inasema every kingdom divided against itself itaisha. Ufalme ambayo itapigana itaisha. Na vijana wa kesho watakosa mwelekeo, dunia itakosa mwelekeo, na mission will suffer. Mission yetu itaumia. So ni maombi yangu kwamba mahali kuna pengo tushikane, tufanye kazi pamoja. Bwana asifiwe sana. Bishop wetu naomba wote wakuwe peacemakers, pastors wetu wawe builders, bridge builders, na makanisa yetu tusaidiane. Na msiwache ile mwito ya misheni. Zamani nilikuwa naona akina Naftali wakienda kuhubiri huko Kadhatheni. Wanabeba mabati, wanatoka Imenti, wanaenda huko. Na hata huko nilikuwa naona kina Riongo wanatoka huko wanakuja huko baada ya Katheri. Na ule kina Mbaye ule alikuwa na shida ya macho. Ile watu walienda wapi? Siku hizi huwezi kuona mtu anatoka mahali kwingine anaenda. Kila mtu anataka kukaa. I can speak and speak. Nilikuwa na final challenge to NICA leadership. Wacha hiyo nitaongea siku nyingine Mungu akitujalia. Bwana asifiwe sana. Asante sana.
Mm.